Kati ya Manara na Zaylissa, yupi atajuta kumpoteza mwenzake kwa mtazamo wako, mtumishi wa Mungu?
Mimi siwezi kujua atakayejuta ni nani, maana inategemea ni nani alikuwa msaada kwa nani.
Okay.
Unajua mwanamke unapokaa naye kwa upendo, ukajua hisia zake, ukajua anataka nini. Unajua kwenye ndoa ili mkae vizuri sana ni mambo mawili tu. Mambo mawili tu, wala sio mengi. Jua mwanaume anapenda nini na anachukia nini. Anapenda nini kwa wakati gani na anachukia nini kwa wakati gani. Ukishasoma hilo, shughuli imekwisha. Umemaliza mchezo.
Okay.
Kwa mfano mwanamume anasema mimi napenda ukinunua nyama niweke mchuzi bakuli 4, ninywe mchuzi nifanye Wewe useme mimi nataka rosti.
Rosti.
Mmeshapishana mwanaume. Wewe mpikie mchuzi bakuli 4 anywe aseme Hapo umemaliza. Natamani ushauri wangu hata serikali tunakuelekea itunge sheria. Kama mlioona kisheria, maana ndoa inatambulikana kisheria na vyeti mnapewa. Siku mkiachana hatutaki muanze kukashifiana. Kila mtu ufe na kwako moyoni. Kuna mambo kuna mwenzako anaamua kuchokoza na popote napotokea mpaka mnaanza kuvua na nguo. Kuna mmoja anayesababisha. Kuna mmoja anayesababisha.
Kwa hiyo majibizano ya Zaylissa na Manara kuna mmoja anasababisha.
Kuna mmoja aliyesababisha jambo hilo. Maana sema mmoja unapoamua kuwa mkimya mwingine hawezi kuendelea.
Okay. Kwani kati ya Manara na Zaylissa nani alitakiwa awe kimya?
Akimsingi ni wote, maana wote walikuwa wameoana wakaachana. Maana alitakiwa awe kimya, Zaylissa awe kimya. Kwa hiyo na si vizuri ukamchokoza mwenzako. Ukaanza kuongea maneno vijembe vijembe kumchokoza mwenzako. Hebu kaa kimya. Kufa na tai shingoni.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, tumekuja leo tuzungumze bana. Tumeona sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika, halafu zikishavunjika kuna ile kawaida ya kutoleana siri. Kila mtu anatoa siri za mwenzake, yani udhaifu wa mwenzake. Karibu.
Ni kweli ili jambo la ndoa kuvunjika limekuwa ni janga la kitaifa.
Janga la taifa.
Ni janga la kitaifa kabisa au janga la kimataifa. Serikali ina prove hilo kwamba taraka zinatisha kila mwaka ambazo watu wanaoachana. Sasa lakini kitu kimoja, kwa nini ndoa zinavunjika? Ni kwa sababu shetani yupo kazini.
Okay.
Shetani lengo lake ni kuhakikisha watu hawamwabudu Mungu.
Ndio lengo la shetani.
Kwa sababu anajua nikishavuruga ndoa, nimevuruga taifa la kesho, nimevuruga familia, nimevuruga kanisa.
Okay.
Anajua shetani hilo. Kwa hiyo shetani yuko nyuma. Na ndoa huwa hazivunjiki. Kuvunjika ndoa kwa muonekano wa vitendo huwa ni matokeo ya mwisho. Lakini wakati mwingine ndoa zinavunjika kabla hata kufungwa. Iko na maana gani? Utaratibu au zile process za kuoana zimekuwa zinakiukwa. Hicho ndicho kinachangia kuvunja ndoa. Shetani anapata nafasi ya kuvuruga na kuvunja ndoa. Na watu wanaanza kutoleana siri za ndoa. Kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu process zile za kuoana zinakiukwa. Ndio maana sisi tunamwambia Kristo kwamba mmeokoka, mko kanisani. Mabinti wako wengi wa kike, vijana wa kiume wako wengi. Lakini si kila mtu aliyeokoka anafaa kuolewa na aliyeokoka.
Okay.
Maana yake ni nini? Lazima upate size yako. Size unaipataje? Kwa kumwomba Mungu. Kwa mfano, unaingia duka la viatu vya kiume. Unamwambia muuzaji, naomba nitungulie kile kiatu niondoke.
Hapana.
Unamwambiaje?
Unachagua.
Unachagua rangi au muonekano?
Unachagua kitu ambacho kiatu kinachokufiti.
Yani namba yako.
Namba yako.
Mimi navaa namba 43, mimi namba 42, mimi namba 20. Sasa wewe kama unavaa namba 40 ukienda kuchukua kiatu cha namba 38 unategemea nini? Kitakubana. Kama unavaa namba 40 ukachukua za 42 kitapwaya.
Oversize.
Kitapwaya tu. Mambo yatakaa vizuri. Na kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Kabla ya kuoa lazima tunamwambia vijana muombeni Mungu. Na Mungu anafunua, Mungu anaongea. Kwambia we Jose unafaa kumuoa Ana. Wewe Ana unafaa kuoa Jose. Omba na Mungu anasema. Kwa hiyo ndoa namna hiyo ambayo Mungu ameelekeza huwa ni vigumu kuvunjika. Lakini tatizo la ndoa nyingi kuvunjika, watu wanaokutana barabarani.
Ati?
Wanaokutana barabarani, kwenye gari wanatembea, walikuwa kwenye sherehe, walikuwa bichi, kama una umbo binti umbo wenyewe wanasema ni umbo namba 8, kama una si mguu wa bia, kama una kijana mrefu anamuita handsome kifua kikubwa, ni kuwewe wanaenda kuoana. Hujamjua tabia zake binti huyu, hujajua kijana tabia zake, hujajua familia yake wakoje, mnabebana, mnaoana.
Mwisho wa siku ndoa itavunjika.
Okay.
Mnakuja kugundua tabia na mwelekeo uliyemuoa sio saizi yako. Ndoa itavunjika. Na ikivunjika, kwa sababu hamkuunganishwa na upendo wa kimungu, ni mihemko yenu.
Ngoja, kwani ukikutana na binti barabarani ukampenda mkamtamani na unatamani kabisa uwe naye kwenye ndoa, mwanze maisha, ile unakuwa ni upendo wa ghafla ama ni yani kwa Mungu unakuwa haupo?
Upendo tunaosema ukimwona binti, si ndio? Sisi ndio maana tunasema kama ni Wakristo, unaomba Mungu anakuelekeza.
Yani umemwona binti barabarani ni mzuri.
Ukimpenda kwa sababu kumbuka umemtamani maana yake muonekano wake. Kumbuka umemtamani muonekano wake. Siku ile muonekano kama haupo, ndoa haipo. Ulipenda mwanamke sababu ni mweupe, siku akifubaa ngozi upendo haupo. Ulimpenda kwa sababu ni mguu wa bia, mwanaume kifua kikubwa, siku ukiondoka upendo ndoa haipo. Ulipenda vitu vya nje. Upendo unatoka ndani kwamba huyu anafaa kuwa mke wangu au mume wangu kwa sababu ya tabia na mwenendo wake. Vitu vya nje vitafuata. Kwa mfano, nilichokiambia kwamba ndoa zinavunjika sababu watu wanakutana barabarani. Hawafuati utaratibu wa kimungu wa kuomba. Sisi kama ni Wakristo tunaambia vijana wetu makanisani lazima umshirikishe Mungu. Na ukienda kumwomba Mungu usiende tayari una ajenda mfukoni kwamba bwana mimi ananifaa ana ndio wa kumuoa. Alafu unakwenda kumwomba Mungu na mzi yake. Nenda una mtu kichwani. Na Mungu atakuunganisha na huyo ambaye anakufaa kuoa. Na Mungu anasema hiyo ndio haiwezi kuvunjika.
Yaani ukitaka kuoa ingia kwenye maombi Wa Kristo.
Kwa upande wa Kristo. Kwa upande wa Kristo. Kwa mfano mimi nakumbuka hata kuna ndoa ambazo za kimila walikuwa wanaoana nazo zinavunjika. Sasa kwa mfano kwenye mila yetu, uoaji wa kuoa, ndoa zilikuwa zinadumu kwa sababu walikuwa na taratibu nzuri kwa upande wa mila. Kwa mfano mila zetu, mtu anataka kuoa, alikuwa baba anasema mwanangu amefikisha umri wa kuoa, baba anaita marafiki zake, anaita shangazi zake na yule kijana walioolewa vijiji vingine. Anamwambia maana kijana wenu amekuwa arobaini, anahitaji mke. Kwa hiyo mtafutieni mke. Nyinyi mashangazi mlioolewa vijiji vingine huko, hebu niambie huko mwanangu atapata mke wa kumfaa? Na sifa zinaainishwa. Awe ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, awe ni mtu ambaye sio muhuni, awe ni mtu anajua kufanya kazi, hana kiburi, hana jeuri, ile familia sio wagomvi, wazazi wake sio walevi, hamna watu magonjwa ya kuambukiza, ni familia yenye heshima zake. Unaona, yaani hiyo inaweka, zinawekwa nini? Zinawekwa vigezo. Kwa hiyo anasema yule binti yupo.
Okay.
Anakwenda kule, kijana anamuona, na binti anaweka vigezo kwa kijana. Au anaweza kufanya kazi, anajimudu, sio mvivu, sio kula kulala. Kijana anayejishughulisha, sio mlevi. Kwa anapokwenda kuona hawa ndoa inadumu, maana zile sifa zinazounganisha wanazo. Maana inachokwenda kwa kosi baadaye ni zile sifa. Aidha binti ni muhuni kumbe hakujua, kijana kumbe ni muhuni hakujua, kumbe ni mwizi hakujua, kumbe ni mpenda fedha hakujua. Mwisho wa siku anakwama njiani. Ndio maana ndoa zinavunjika kwa sababu watu wanaona kienyeji kwa kukutana barabarani bila kuchunguzana mwenendo na tabia, kwa kufuatilia is background ya kijana au background ya binti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unapokuta ama unavyoona mwanaume na mwanamke wameachana, halafu wanaanza kutoleana siri, unagundua nini wewe kama mtumishi wa Mungu?
Nachogundua nyuma ya pale, nagundua shetani kwa kazini kuvuruga wale watu. Yuko ni shetani kwa kazini. Na sio jambo zuri kimsingi, ni jambo baya. Na inadhihirisha jinsi watu hao ambao walikuwa kwenye ndoa hawakuunganishwa na upendo, waliunganishwa na vitu fulani.
Okay.
Baada ya kukosekana ndo wanaanza kutoleana, kusemana vibaya.
Okay.
Watu waliotokea wakaunganishwa kwa upendo, labda shetani kwa njia moja ama nyingine akavuruga ndoa yao, hawasemanagi. Wanaheshimiana vizuri tu, maana kuna vitu viliwaunganisha na bado vipo, ila tu kuna namna wamepishana pale.
Okay.
Hawasemanagi kutoana siri hata siku hizi, na wanaheshimiana vizuri tu.
Kama ulipendana kwa dhati.
Walipendana kwa dhati, na kuna waliunganishwa na upendo kutoka ndani, na sifa za vitendo, sio sifa za maumbile. Hata wakitokea wale watu wakawa wameachana, huwa hawasemani, kutoana siri. Kama walizaa watoto wanaendelea kuwalea kwa kuheshimiana vizuri kabisa.
Okay. Siku ya jana kulitokea mambo ya Haji Manara na aliyekuwa mke wake Zailisa. Manara aliandika ujumbe kwamba bwana liwalo na liwe, kila mtu afanye mambo yake, lakini pia tukaona pale Zailisa naye akaandika ujumbe pale kwamba sijui Manara sijui na nini, kwanza ulikuwa unatoka na house girl. Yani unapata picha gani unavyoona Manara anazungumza ya mkewe, lakini pia Zailisa anazungumza ya mmewe? Unagundua nini wewe kama mtumishi wa Mungu, na kitu gani ambacho labda unatamani kuzungumza kwa Watanzania?
Kufanya vile ni utovu wa nidhamu. Kwa sababu ukifanya vile maisha yapo yanaendelea. Huwezi kujua unayemsema vibaya leo, kesho utahitaji naye nini. Na pia kuna msemo nyumbani unaosema hivi, sahani uliyowahi kulia chakula huwezi kuinawia miguu. Huo msemo na maana sana kwamba sahani uliowahi kuilia chakula huwezi kuinawia miguu, ndio maana yake.
Kwa sababu unaweza ukairudia.
Na ukinawia miguu ni kuidhalilisha na kuonekana wewe kuwa na akili, ulikuwa ni mjinga na mpuzi mmoja chizi, na hiyo sahani ulikuwa na ilia chakula. Hiyo ndio maana yake, kwamba mtu ambaye uliwahi kukubali akuoe, unamsema vibaya, wewe unaonekana ndio hamnazo. Ulivamia kambi tu kwa sababu kuwa na akili. Ni jambo moja baya sana. Kama ulikuwa na watoto, baadaye watu wale maneno yanawaacha dilema na yanazidi kuchafua sura ya kila mmoja, si jambo zuri. Yaani mnapoachana mwachane kwa amani. Tumeachana kwa kuwa tumeshindana jambo hili na mimi natamani ushauri wangu hata serikali tunakoelekea itunge sheria kama mlioona kisheria, maana ndoa inatambulikana kisheria na vyeti mnapewa. Siku mkiachana, hatutaki muanze kukashifiana. Kila mtu ufe na kwako moyoni. Kuna mambo kuna mwenzako anaamua kuchokoza, na popote napotokea mpaka mnaanza kuvua na nguo, kuna mmoja anayesababisha. Kuna mmoja anayesababisha.
Kwa hiyo majibizano ya Zaylissa na Manara kuna mmoja anasababisha.
Kuna mmoja aliyesababisha jambo hilo. Maana sema mmoja unapoamua kuwa mkimya, mwingine hawezi kuendelea.
Okay. Kwani kati ya Manara na Zaylissa nani alitakiwa awe kimya?
Akimsingi ni wote, maana wote walikuwa wameoana wakaachana. Maana takiwa awe kimya, Zaylissa awe kimya. Kwa hiyo na si vizuri ukamchokoza mwenzako. Ukaanza kuongea maneno vijembe vijembe kumchokoza mwenzako. Hebu kaa kimya. Kufa na tai shingoni. Maana mwisho wa siku yale majibizano yanapeleka sehemu mbaya. Wengine wanashtakiana, wengine wanavua nguo, mwingine anaongea neno ambalo ni la uongo ili azidi kudhalisha bomu puu ili akudhalisha. Sio vizuri.
Okay.
Sio vizuri kama ndani mtu maarufu. Sasa akianza kujichanganya na mwanamke anajaribia image yake. Namshauri Manara achane habari hizi. Atulie kimya, hata mwanamke akiona maneno 10,000. Yeye ana haja ya kujibu, akae kimya.
Manara.
Japo akimeta kwenda muuma, anasikia vibaya.
Kwa ukubwa wake au
Kwa ukubwa wake na image yake aliyokuwa nayo. Na anaheshimiwa katika jamii. Ana haja Manara. Akifanya hivyo atajishushia heshima yake na hadhi yake katika jamii.
Manara,
Kuna kuona kwa kuokotana njiani. Yeye ni mtu maarufu, anaweza akaona wanawake wanampapatikia kwa ni umaarufu wake, asifanye kuchunguza, yeye akabeba akaoa. Mwingine ukuta ameoa ameachana na mwanamke, sasa anaamua kumkomoa mwanamke aliyemwacha, anakimbia kuoa mwingine haraka haraka bila kuchunguza.
Okay.
Nimewahi kuona watu wanamna kwa macho yangu kabisa, ambao waliachana mwanamke kwa hasira, anaamua kuoa mwanamke mwingine haraka haraka kama kumkomoa. Sasa mwisho wa siku aliyemuoa haraka haraka hakuwa na upendo wa dhati na yeye, labda alipata pesa na nini, baada ya siku mbili vile ile tamaa zikiisha na ile mihemko, anaamua kumwacha.
Unahisi umaarufu wa Manara unachangia wanawake?
Yes. Unachangia wanawake kumfuata. Maana wanawake hupenda watu maarufu maarufu.
Umaarufu. Okay.
Inachangia.
Okay, kwa hiyo wanawake wanapenda watu maarufu maarufu kwamba nikiwa na yule.
Nikiwa na yule nitaonekana kwenye media, na mtu anaonekana ni mwanamke wa maana na mtu maarufu. Yaani wako hivyo wanawake wako hivyo.
Sasa, kati ya Manara na Zaylissa, yupi atajuta kumpoteza mwenzake kwa mtazamo wako mtumishi wa Mungu?
Mimi siwezi kujua atakayejuta ni nani, maana inategemea ni nani alikuwa msaada kwa nani.
Okay.
Lakini kimsingi utajuta kwa sababu najua unapooa na kuachika, unaona kuachika, watu wanakuhesabia idadi, sio sifa. Sio sifa. Inakushia hadhi katika jamii.
Okay.
Na unapozaa kwa mfano unazaa watoto mbalimbali, kila mtu na mama yake, unajua athara nyingine ya kuzaa kila mtu na mwanamke mwingine au kila mwanamke anazaa na baba mwingine, hasara yake ni kubwa, huwa ni vigumu kuunganisha kizazi chako. Kunakuwa na msuguano, ile roho inaambatana watoto wanasuguana, mwisho wa siku unaweza kujikuta uko peke yako, huna wa kusaidia.
Yaani unakuta baba meza hapa, meza hapa, meza hapa.
Hata kila mtu anaangukia kwa baba yake, kwa mama yake, kunakuwa na mvutano kama wanawake wanavutana waliokuwa wameoa, wanamjua tu ile roho, unakuta mwisho wa siku baba unakaa katikati unapa kusimama. Kwa sio jambo zuri.
Okay.
Lakini sisi kwa Kristo ukishaoa hakuna kuachana. Kwa Kristo hakuna kuachana. Ndio maana tunakuwa Mkristo kijana kabla hujaoa, hakikisha umemwomba Mungu vizuri. Na binti ukishaoa, hakikisha umeomba Mungu vizuri. Mimi nimeoa leo, niko kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 32.
32.
Mimi ni mwaka wa 32.
Upo kwenye ndoa.
Niko kwenye ndoa.
Sawa, hadi sasa hivi umesuluhisha ndoa ngapi ambazo zimevunjika?
Ziko ndoa nyingi ambazo zilitaka kuvunjika nikasuluhisha.
Umesuluhisha.
Ni nyingi tu, ni nyingi. Ni nyingi.
Na
Ambazo nimesuluhisha na watu wamerudi katika msingi.
Na amani ipo.
Amani ipo. Uzuri nimesuluhisha ndoa za Kristo. Narudi kwenye wewe ni Mkristo ndio, andiko linasemaje hapa? Wewe Mkristo kwani bado unampenda Yesu ndio, andiko linasemaje hapa? Naomba tumuombe Mungu. Roho Mtakatifu anaingilia kati, ile wingu ambalo lilikuwa limeingia la shetani linaondoka. Sasa akasema ala, anagundua kumbe nilikuwa nimekosea, kumbe nilikuwa nafanya sio sawa. Na ndio maana kama kanisa wa Kristo huwa tuna semina za ndoa.
Wa Kristo.
Kwamba namna ya kuenda ndoa. Kabla ya kufunga ndoa na semina, hata baada ya kufunga ndoa huwa tunafanya refreshment zile za kuendelea kufanya ndoa. Ndoa ziendelee kunawiri na kudumu, kwamba kuna mambo ya kufanya kwenye ndoa, kuna migongano, mambo mengi na mtazamo ya mambo mengi hapa ya kawaida. Ili ndoa endelee kushenda kuwa nzuri, kuna kuwa na semina mara kwa mara.
Kwa hizo ndoa ambazo umezisuluhisha, ulikuwa unaona kwamba tatizo lilikuwa kwa nani? Kwa mwanaume au kwa mwanamke? Lakini pia
Mara nyingi ndoa nilikuwa nakuta chanzo ni watu kushindwa kujua majukumu yao. Maana unavyooa leo ujue majukumu yanaongezeka tofauti. Kwa mfano ukizaa watoto, miaka enda kwa familia, kuna majukumu yanaongezeka hapo. Kwa unakuta vingine ni watu kutojua wajibu, mtu kutojua, kutoshindwa kusimama kwenye wajibu wake kikamilifu. Hiyo tu na kuchukulia vitu poa poa. Ishaza mmoja akachukulia poa poa tu, akaongea jambo akalichukulia poa poa tu.
Mwanaume unatakiwa kumnunulia
kitu fulani, labda mwanamke ametaka kitu fulani, alivyomwambia mwanaume, mwanamke kama jajali hivi, kabla mwanamke kaambiwa na mwanamke kitu fulani kama jajali hivi. Kwa unakuta vile vitu vinaanza kuleta msuguano hapa na pale, mwisho yule apelekea shetani ndio akishapata upenyo. Ndio maana Wakristo tunafundishwa kwamba tusimpe ibilisi nafasi. Akishapata upenyo ibilisi anaingilia pale pale kuja kuvuruga nini? Kuvuruga ndoa. Nimekuta hiyo kwamba chanzo nakuta ni watu kutojua, kushindwa kusimama katika wajibu wao ipasavyo. Anachukulia kawaida kawaida lile jambo.
Wanategeana.
Mwisho wa siku ile jambo linaleta tatizo katika ndoa. Hiyo nimeigundua hiyo. Hasa baadaye tunafundisha kwamba wewe wajibu wako ni huu. Wewe wajibu wako ni huu. Kama mwanamke ulipaswa ufanye hivi. Kama mwanaume ulipaswa ufanye hivi. Kwa hiyo ulifanya hivi, huyu binadamu kumbuka pia apenda aheshimiwe, umjali hisia zake, umsikilize. Ukimpuuzia analeta tatizo. Ikileta tatizo, ibilisi anapata upenyo, anachochea pale. Mwisho wa siku jambo linazua jambo. Kwa lazima mwanamume simama kwenye mpaka yako ni hii kama mwanaume, mwanamke mpaka yako ni hii. Watu wanakaa vizuri.
Sawa, kwa kumalizia, unawaambiaje vijana kuhusu swala zima la ndoa? Wafanye nini na wazingatie nini?
Ninachowaambia vijana, lazima kabla ya kuoa waweze kumwomba Mungu. Kwa upande wa Kristo, Wakristo wamuombe Mungu kabisa kwa maombi mazito. Mungu, nimefika umri wa kuoa, nahitaji kuoa, naomba unipe mke ambaye atanifaa. Mungu atampa mke anayemfaa. Maandiko yanasema mke mwema kutoka kwa Bwana. Mungu atampa mke anayemfaa. Lakini pia mabinti kadhalika waombe mke anayemfaa. Na baada ya kuoa wasikimbie majukumu. Ndoa ina mambo mengi. Wakishaoa wasikimbie majukumu yao, lazima wasimame katika majukumu yao na wajibu wao. Lakini na jamii mbalimbali, hata Wakristo wanaoa, nachowashauri wahakikishe wanachunguza binti au kijana kabla ya kuoa. Familia yake, tabia zao, wachunguze mwenendo wa binti mwenyewe, wachunguze. Mara nyingi unataka kuoa, angalia binti ni mcha Mungu, ana hofu na Mungu. Yani katika definition ya kawaida ya haraka haraka tu, ushauri wa kawaida, huyu binti ana hofu na Mungu, huyu kijana ana hofu na Mungu.
Sio kuoa tu,
sio kujiolea ni mrefu, umbo namba 8, mguu wa bia, mweupe, unaoa tu binti mkali huyu, atakuwa mkali kweli nyumbani.
Maarufu huyu.
Ni maarufu sana na pesa. Maana vijana siku hizi tabia ni mwanamke tutakayeweza kusaidiana na pesa. Hapana. Ukishaoa jukumu la kutunza familia. Hata mwanamke angekuwa na pesa na mali, akiamua ajalize kwenye familia ni sawa. Asipoamua akaamua kula maandazi usimuulize. Mwenye jukumu la kutunza mke na watoto ni mwanamume. Ndiye jukumu lako. Useme mwanamke anafanya kazi mshahara, pesa yake mimi sioni, anakula maandazi, usimuulize. Wewe una jukumu, ndio maana mshahara wa mwanamke huwezi kupigia bajeti kwenye familia yako. Upigii bajeti.
Ngoja kwanza. Mshahara wa mwanamke Haupigiwi bajeti Kwa nini?
haupigii bajeti kwenye familia. hata siku moja. Sio jukumu lake kutunza familia. Ni jukumu la mwanamume. Ile mwanamke mcha Mungu aliye Mkristo Ataona mimi sababu napata pesa, wacha na mimi nisaidie kwenye familia, ni watoto nguo, kama ni nyumba niongeze mfuko simenti 10, ikibaki imepungua shilingi ngapi, na ninunue, atafanya hivyo. Lakini asipofanya useme kwa nini hujafanya kama tunaachana, mimi sikubali. Sio jukumu lake.
Sasa
Sio lazima.
Sio lazima, sio jukumu lake.
Sasa wewe ni mchungaji, unapoona mwanaume anafuatilia mshahara ama kipato cha mke wake, unagundua nini?
Hiyo ni mwanamke, mwanaume na matatizo.
Matatizo gani?
Hajui wajibu wake kama mwanaume.
Sasa
Hajui wajibu wake kama mwanamume.
Kwa hiyo mwanaume hatakiwi kufuatilia mshahara
ili weje? Ili weje? Havikuhusu.
Lakini hata kuuliza kwamba mke wangu vipi, Mshahara bado.
Una haja kuuliza. Una haja kuuliza. Yaani wewe ndio jukumu la kumtunza yule nani? Mwanamke.
Sasa labda mwanaume hana kipato, lakini mwanamke ana kipato, yani anafanya kazi analipwa. Lazima nifuatilie mke wangu vipi.
Ili iweje? Anayepaswa kutunza familia ni mwanamume. Yaani ni jukumu la mwanamume.
Sasa kama mwanamume hana hela, mke ndo ana hela.
Yaani kama hana hela, sasa wewe ndio sasa kama ni mwanaume tumia akili ya kuwa na upendo na mke wako, umweke karibu kwa kumvuta kwa upendo na mahabati.
Unadhani huyo mwanamke hataona kwamba unamvuta kwa ukaribu kisa pesa, kisa Toka yani uanze mapema.
Toka mwanzo unakaa naye vizuri. Unakaa naye vizuri. Ndio maana nimesema kama ni mcha Mungu, unajua mwanamke unapokaa naye kwa upendo, ukajua hisia zake, ukajua anataka nini. Unajua kwenye ndoa ili mkae vizuri sana ni mambo mawili tu. Mambo mawili tu, wala sio mengi. Jua mwanaume anapenda nini na anachukia nini. Anapenda nini kwa wakati gani na anachukia nini kwa wakati gani. Ukishasoma hilo, shughuli imekwisha. Umemaliza mchezo.
Okay.
Kwa mfano mwanamume anasema mimi napenda ukinunua nyama niweke mchuzi bakuli 4, ninywe mchuzi nifanye Wewe useme mimi nataka rosti.
Rosti.
Mmeshapishana mwanaume. Wewe mpikie mchuzi bakuli 4 anywe aseme hapo umemaliza. Hata ukimaliza akanywa mchuzi akasema bwana mume wangu kuna kitambaa kipya kimekuja 10,000, atachomoa haraka. Lakini ukimbishia tu, na mwanaume huwa haongei sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.